Tunacheka. So msiba wake umenishtua sana kwa sababu yani kila siku ni mtu ambaye tulikuwa tuna chat, yani akiona chochote ambacho kinanihusu mimi, iwe kwenye media, kwenye nini, lazima atanitafuta aniambie, ni dada, mimi nakujua labda hivi na hivi, Paula tumemlea, yani hivyo. Kwa ni mtu ambaye tulikuwa tunaongea all the time. Akiona matatizo yangu lazima atanicheki kuniambia nini. Kwa nimeshtuka, yani inashtusha, inaonyesha maisha yetu jinsi gani yalivyo mafupi. Mungu mwenyewe ndo anajua tarehe aliyotupangia, kila mtu ana tarehe yake. Nimeumia kwa kweli.
Okay, mara ya mwisho ilikuwa kuongea ni lini na mambo gani mlikuwa mnaongea haswa mara kwa mara?
I think kama wiki imepita alinitumia message DM, nilipost I think picha ya Paula, akaniambia dada, nakumbuka tulipokuwa tunamlea Paula, sasa hivi amekuwa mdada, hivyo vitu kama hivyo, yani stories za kawaida, yeah.
Okay.
Okay, sawa. Pole sana kwanza Kajala. Okay. Sawa, ushikaji wenu I think ni wa muda gani labda pengine?
Muda mrefu, ndio maana nikasema ni mtu ambaye ninajuana naye muda mrefu tokea wanatoka wao kimuziki, yani ni wadogo ambao yani hivyo.
Taarifa ulizipata wapi labda pengine? Taarifa ulizipata ukiwa wapi labda?
Mimi nimeziona kwenye mitandao kama watu wengine. Yeah.
Okay. Sawa, samahani lakini umekuja na range yako?
Tuko kwenye msiba Vidox. Naomba tuongee mambo ya msiba.
Ah, labda Watanzania wanataka kujua ulishakabidhiwa au hujapewa.
Tunasema tuko msibani, hivyo vitu vingine vya hivyo mnavyovisema vikitaka kuongeleka basi vitaongeleka, lakini hapa tumekuja kwa ajili ya kumwaga mwenzetu na kumpumzisha mwenzetu, basi tuiheshimu hilo.
Sawa, na nimependa umeongea kitu kimoja ukasema maisha ni mafupi kwa jinsi ambavyo walikuwa watu mnaongea na kushangaa hajaumwa lakini ghafla kafariki. Tunajua kuna watu wengi wanakupenda huku duniani na wamekuwa wakiweka wazi hilo hapo. Kwa nini usiruhusu naye kuonyesha kwamba unakubali upendo wao, kwa sababu maisha ni mafupi, huwezi kujua either ni yeye ama ni wewe.
Ndio maana nikakwambia hapa tumekuja kuongelea mambo ya Maunda. Kwa hiyo tuongelee mambo ya msiba, hivyo vingine unavyovitaka utanitafuta pembeni. Alikuwa na upendo. Maunda alikuwa ana upendo. Yaani kwa hiyo usimchukulie ba mtu kwamba yani kwamba alikuwa ni msanii wa muda mrefu, yani ukaona tu kwamba yani huwezi kuchat naye yani hivyo. Umenielewa? Maunda amefanya muziki mzuri tokea zamani na watu wote tunaliheshimu hilo. Kwa hiyo watu wanabidi yani tuwe tunatafutana. So mtu yani unamtafuta yani ndio unashtuka kwamba kumbe alinitumiaga message sikujibu. Yani unaingia kwenye DM yake. Yani kwa hiyo tu tunachekiana mara kwa mara, ukiona DM mtu amekutumia, jaribu kurespond kwa sababu huwezi jua. Unaweza ukaamka asubuhi ukaambiwa amekufa, kumbe amenitumia message jana, alafu mimi sikujibu. Yeah.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru. Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.